Serikali imeanza kufanya majaribio ya mfumo wa ufundishaji mbashara, mfumo ambao utamwezesha mwalimu mmoja kufundisha wanafunzi wa nchi nzima kwa wakati mmoja. Pengine hili limechangiwa na uwepo wa uhaba wa walimu hapa nchini, ambapo serikali ikaamua kuja na mkakati huo. Sasa mfumo huu kwa sasa unafanyiwa majaribio katika baadhi ya shule, hasa katika mikoa miwili ya Pwani pamoja na Dodoma. Na utaratibu huu unaonyesha kwamba mbali na kurahisisha utendaji kazi, lakini pia ni njia mojawapo ya kukabiliana na uhaba wa walimu kama nilivyokujuza, hasa katika masomo ya sayansi pamoja na hisabati. Sasa walimu na wanafunzi wamezungumzia hilo na wameonyesha ni namna gani wamefurahishwa na ujio wa teknolojia hii hapa. Studioni kwa kina tazungumza naye hapa mdau wa elimu Mosses Kyando. Moses, karibu sana.
Naam, asante sana.
Lakini kwa pamoja, kabla ya kwenda kuzungumza na Moses, turejelee taarifa ambayo tuliripoti jana kupitia Azam News, ambayo inatuonyesha aina ya mfumo huo mpya wa ufundishaji ambao umefanyiwa majaribio kwa njia ya TEHAMA.
You go to A here, which means that light falling on A will be reflected towards outside.
Aina mpya ya ufundishaji kupitia matumizi ya TEHAMA katika shule za umma hatimaye imejaribiwa kwa mara ya kwanza katika shule za sekondari ya Kibaha na Dodoma. Nini chimbuko lake?
Tukibainisha changamoto za walimu ziko wapi na darasani nini kitafanyika, tukitumia mambo mbalimbali. Moja ya jambo ndio waliolieleza ni namna gani tunaweza tukawasawaza walimu walio wengi sehemu fulani wakaenda maeneo mengine, lakini hata ukifanya hivyo upungufu bado uko pale pale wa walimu zaidi ya 271,000. Smart classroom ikiwekwa kwenye darasa fulani na madarasa yote yaliyojanja popote pale yanaweza yakawasiliana. Lakini majaribio ya leo mmeona ninyi wote, wanafunzi wetu wamesoma vizuri, walimu wamefundisha vizuri. Unaona hata darasa lenyewe limehamasika kwa sababu ufundishaji wenyewe unakuwa ni wa kisasa zaidi.
Kwa wanafunzi na walimu walioonja ladha ya ufanisi wa mfumo huu, wanakiri kuwa utaleta mageuzi katika sekta ya elimu.
Opinion tofauti sisi tunazitoa na sisi tunaweza kuelewa wao wanachouliza na wanachojibu na jinsi ya kusoma visually, sababu zamani tulikuwa tunasikiliza tu.
Mwalimu alikopo tu anachora na unaona tu object, unaambia hii ni object, lakini ni unawekewa tu mshale. Lakini leo nimeona kabisa object inavyo reflect one object na another.
Kwa walimu pia watafaidika, walimu wa nje kufaidika kupitia katika mtindo tofauti wa ufundishaji. Kwa mwalimu anaweza akajifunza ufundishaji kupitia kwa mwalimu mwenzake ambaye atafundisha kupitia darasa.
Waziri wa TAMISEMI akaweka msisitizo kwa mfumo huo kusambaa nchi nzima.
Niwaelekeze wakurugenzi wa halmashauri kote nchini kuhakikisha kwamba wanatenga kwenye bajeti ijayo, bajeti ya 2024 2025, wanatenga fedha za kutosha ili tuanze mchakato wa kununua vifaa hivi vya TEHAMA. Lakini pia kwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kwamba wanateua shule maalum ambazo ndio itakuwa nguzo ya kusambaza mifumo hii ya TEHAMA katika shule mbalimbali katika maeneo yao.
Mfumo huu unapaswa uwe umezifikia shule zote nchini hadi ifikapo Disemba mwaka 2025. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Taarifa ya Ahmad Ali hiyo kutokea Dodoma. Lakini tumepata kuona namna ambavyo mwalimu anafundisha kutoka shule moja na wanafunzi wa shule nyingine wakiwa darasani wanamfuatilia mwalimu akiwa katika mkoa mwingine. Mwalimu yuko Kibaha, shule ya sekondari Kibaha, na wanafunzi wa Dodoma sekondari wanamfuatilia mwalimu akiwa Kibaha.
Kibaha.
Pengine Moses, utuambie ukuaji wa teknolojia hii ama ukuaji wa teknolojia katika sekta hii ya elimu kwa mfumo huu, kwa namna hii una maana gani?
Naam. Kwanza si jambo la kushangaza, ni kama vile ambavyo televisheni zilianza na kama sasa hivi tupo Azam, watu wanatuangalia kutoka Kigoma, kutoka mahali pengine. Kwa hiyo watu wanatafakari zaidi kwamba badala ya kutumika tu kwenye mfumo wa vyombo vya habari, tunaweza kutumia kwenye mfumo wa elimu. Kwa hiyo wanaangalia ni vitu gani zaidi vya kuboresha ili kuwe na interaction, kuwe na uhusiano badala ya mzungumzaji mmoja alafu kuwe na wanafunzi wataulizaje maswali tofauti na hapa kwamba watu wanapata tu taarifa alafu wao wanafanyia kazi huko ama anaiacha.
Kwa elimu.
Au ni sawasawa na watu wanavyofanya mahubiri. Unajua kanisani hakuna maswali, lakini kwenye mfumo wa elimu kuna namna ambavyo uelewa wa mwanafunzi mmoja na mwingine ni tofauti na tunataka wote wafikie eneo fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo huu maana yake uboreshaji uliofanyika ni kuona kwamba kuna uhusiano kati ya mwalimu ambaye anafundisha, tuchukulie mfano aliyekuwa Kibaha na wale ambao wako Dodoma, wanawezaje kama hakuelewa anafanyaje ili kupata mrejesho wa lile swali.
Naam.
Kwa haya ni maendeleo mazuri sana. Na jambo zuri ambalo serikali imesema ni kwamba wametumia neno majaribio.
Ndio.
Na hilo ni neno zuri sana kwa maana kwamba hatujafikia hatua hiyo bado, na pengine hata agizo la waziri kidogo linaweza kuwa pengine changamoto tukiangalia namna ambavyo serikali yetu inafanya na vitu vinavyotekelezwa. Sisi ni wadau ambao tunaangalia mwishoni mwa siku nini kiko kinafanyika.
Lakini Mheshimiwa Waziri ameshasema na ametoa agizo kwa wakurugenzi.
Naam.
Wakurugenzi hao.
Ni wakurugenzi ambao wako chini ya wizara yake, na amesema Disemba 2025 nchi nzima hii teknolojia hiyo inatumika tayari.
Asante. Naam. Nilitaka kutoa mfano kwamba mwaka wa jana 2023 tulibadili mtaala wetu ambao mwaka huu Januari umeanza kutumika, na maagizo huwa yanatolewa kwa namna hiyo. Na nafikiri pengine ndani ya ngazi za serikali kunakuwa na mambo na uhakika yanafanyika.
Ndio.
Lakini hivi tunavyoongea walimu wengi bado hawana mafunzo ya mtaala ulioboreshwa, vitabu bado havijafika. Kwa hiyo tunafikiri kwamba pengine serikali ingekuwa inachukua muda mrefu zaidi kufanya maandalizi ya jambo ambalo linataka litokee kabla ya hilo jambo kuwa hewani. Kwa hiyo hili jambo ni zuri sana, lakini pengine kusema mwaka 2025 manake mwakani liwe limekamilika inaweza kuwa ni muda mfupi zaidi.
Unaona ni haraka sana.
Inaweza kuwa sio haraka, ila ni muda mfupi zaidi kwa maana ya shule tunazozungumzia si zile ambazo ni zile ambazo tulikuwa tunazungumzia kwamba walimu hawana madawati bado. Kama mnakumbuka. Sasa
Walimu
Yeah.
tunazungumzia wanakaa kwenye ndoo.
wanakaa kwenye ndoo na madaftari.
Sasa tunazungumzia je, tunajua kuna umeme tayari umeshawekwa. Tunazungumzia teknolojia kubwa kama hizi.
Yeah.
Haziwezi kwenda kwa njia ya maagizo tunayoona namna hii. Ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, bajeti ipitishwe, ifanyike. Kwa hiyo sidhani kama ni mchakato, labda ni changamoto tunaipa serikali kwamba pengine tutaona sasa ni miujiza kwamba wao serikali sasa inafanya kazi kwamba kweli kufikia mwaka 2025 Disemba kuwe na vituo katika mikoa yote na shule zote zinaweza kuinteract namna hii, lakini kwa utekelezaji wa vitu vingine ambavyo tayari tunaviona tunapata mashaka.
Yes.
Lakini ukweli jambo hili ni zuri, linafanya mwalimu mahiri ambaye ana uwezo mkubwa, wanafunzi wote waweze kufaidi taaluma hiyo kupitia kwake.
Uwezo wa sawa.
Okay. Nafikiri kuna dhana ambayo nawaza labda imetumika hiyo ili kulifanya jambo liende kwa haraka haraka, hata kama sio malengo kuweza kutumika kwa hayatofikiwa kwa muda huo, ili mchakato uweze kwenda kwa haraka, afu Desemba 2025 tuone tumefikia wapi.
Naam. Ndio. Ndio. Hata kama malengo hayatafikiwa. Na tunafanya tathmini. Sawa.
Naam.
Hilo linaweza kuwa na pengine jambo lingine ambalo pia ni la kuongezea ni kwamba kuna dhana ya uhaba wa walimu ambayo pengine nayo inakuwa katikati. Huko mtaani kuna walimu wengi sana.
Na hicho ndicho ambacho nitaka kukuuliza Kyando kwamba walimu ni wachache.
Naam. Ndio.
Tumemsikia
Waziri na katibu mkuu, naibu
ukiacha waziri, katibu,
Katibu
katibu mkuu, ndio.
yes. Walimu ni wachache, lakini tumepata kuona pia na kusikia hata kwenye vyombo vya habari kuwa walimu wapo mtaani wakilalamikia pia ukosefu wa ajira.
Ndio. Ndio.
Labda pengine ni kwenye masomo haya ya sayansi tu au yaani naona kama kuna mkanganyiko fulani hapa.
Ya, kupo mkanganyiko ambao pia ni wa kuangalia ni kwamba serikali inajaribu kupunguza bajeti, kwamba kuajiri walimu wengi inaweza kuwa ni mzigo mkubwa kwa serikali, lakini pengine inabidi pia wataalamu waangalie kwamba inawezekana kununua hivi vifaa vitakavyokidhi kwa maeneo yote ni sawasawa tu na kuajiri walimu wakafanye hiyo kazi.
kazi.
Japo hili ni jambo zuri zaidi kwa maana ya nchi kuendelea. Ukiangalia nchi kama Marekani, pamoja na kwamba teknolojia imekuwa kubwa sana, lakini kazi ni nyingi kuliko watu waliopo. Kwa hiyo tunaamini kwamba
Yes, anaweza asiwe mwalimu lakini akaenda kuoperate vile vifaa, ikawa ni mfumo mwingine wa kupata ajira.
naam. Naam.
Okay.
Ya, bado walimu tuna nafasi yetu ya kufanya ile human interaction bado inahitajika sana, lakini Kwamba idadi ya walimu ni ndogo, hilo pia linalitia mashaka. Kila mwaka walimu kwa maelfu wanamaliza, wanahitimu, ndio maana mtaani wako wengi kwenye hawana ajira.
Ambao hawana ajira.
Na ukienda kweli shule nyingi ambazo ziko pembezoni unakuta shule kama nilivyosema ina walimu watano, wanafunzi wako 400. Sasa pengine walimu hawataki kwenda kwenye hayo maeneo, lakini unakutaga wakitangaza ajira za walimu na huwa wanatoa hizo takwimu kwamba wametoa ajira labda 28,000, lakini kwenye poto watu walioomba ni laki kadhaa. Kwa hiyo nachelea kusema si kweli, lakini kidogo inatia mashaka kwamba kuna uhaba wa walimu. Walimu kwa kweli wako kwa maelfu.
Okay.
Sawa sawa.
Inawezekana ni jambo la bajeti ya serikali
Ukiacha changamoto hizi ambazo tumezizungumza, kiuhalisia kila maendeleo yanakuja na changamoto zake.
na changamoto zake.
Hakika.
Naam.
Tukizipokea changamoto, tukazifanyia kazi, teknolojia hii inakuja kuisaidia vipi elimu yetu hapa nchini?
Hii inaisaidia kwanza nchi na dunia ndiko inakoelekea katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Kabisa.
Na kama tunapowekeza sayansi na teknolojia katika elimu, maana yake tunakuwa vizuri zaidi kwamba tunaanza kuipata sayansi na teknolojia kwenye usomaji, na ili mwanafunzi anakuwa tayari katika kwenda kwenye ulimwengu huo sasa wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kiukweli ni jambo zuri sana. Sisi kama wadau wa elimu tunalipokea kwa mikono miwili, jambo ambalo tungependa serikali iwekeze zaidi katika kuliweka vizuri kabla ya kuamua kulitumia moja kwa moja. Ndio maana nimesema kauli ya kwanza ya kwamba mfumo uko kwenye majaribio imekaa vizuri sana,
Yes. Yes.
Okay.
lakini pengine utekelezaji wake unahitaji commitment kubwa ya serikali kuwekeza vizuri zaidi kwenye zile shule badala ya kuingia tunakwenda tu kama ambavyo baadhi ya vitu tunakwenda navyo viko kweli katika hatua ambayo unaona kabisa vilistahili kusubiri mwaka mmoja au miaka miwili zaidi.
Sawa sawa.
Umesema kuwa pamoja na kuanza kwa mtaala mpya, walimu wengi bado hawajapatiwa training.
Ndio. Naam.
Tumeona ukuaji wa hii teknolojia unaendana moja kwa moja na mfumo wa TEHAMA.
Naam.
Huoni sasa kuna haja ya mwalimu kuonyesha ili kuwa bora zaidi ajikite katika nyanja zote mbili? Yaani uwe mwalimu wa hisabati, uwe mwalimu wa fizikia, lakini uijue vizuri pia TEHAMA ili uweze kuwa mwalimu ambaye bora uendane na hii teknolojia.
Naam. Naam. Hilo ni la msingi zaidi. Jambo moja ambalo pengine inaweza kuwa changamoto kwenye mtaala wa sasa, unahitaji kuwa tunasema ni student focused, kwamba mwanafunzi ndio msingi wa ujifunzaji.
Ndio.
Kwenye teknolojia hii ni kama mwalimu anatakiwa kuwa amejiandaa vya kutosha, kwa sababu anazungumza na wanafunzi wengi ambao ushiriki wao hauwezi kuwa sawa na watu ambao unao darasani.
Yes.
Unaweza ukatengeneza kundi hili kundi hili, alafu ukaacha wafanye shughuli fulani, alafu ulete upate kuwaambia kuboresha yale mawazo yao.
Ndio.
Kwenye hii inatakiwa tayari mwalimu umejiweka vizuri, umetengeneza kile ambacho unataka wanafunzi wakijue, na kwa hivyo kidogo nayo pengine kadiri ambavyo tunakwenda na teknolojia itasaidia kuona ni kwa namna gani wanafunzi wataendelea kuwa focus au utaendana na mtaala wetu, kuwa lengo kiini cha ujifunzaji kinatokana na mwanafunzi au mtoto mwenyewe. Lakini kwa njia ya teknolojia inaonyesha kwamba mwalimu ndiye anatakiwa kuwa kiini cha ujifunzaji kwa sababu ya mtawanyiko wa vile vituo ambavyo wanaopokea yale mafunzo vitakuwa kwa mtazamo ambavyo ulivyo, kama nilivyoona kwa namna ambavyo wameanza, mwalimu amekuwa kama ndio chanzo cha maarifa, wakati mtaala unataka mtoto awe ndio chanzo cha maarifa.
Okay. Cha maarifa.
Lakini unachosema ni kweli kwamba na hata sasa mwalimu wa hesabu ambaye hajui matumizi ya Excel, mwalimu wa fizikia hajui matumizi ya kompyuta, huyo atakuwa ni mwalimu wa kizamani kidogo. Lakini wa sasa hivyo vyote ni lazima vifahamu, maana ndio vile ambavyo anatakiwa kutumia katika ujifunzaji na ufundishaji.
Lazima wavifahamu. Tumepata pia kuwasikia baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Dodoma wakizungumzia kwa upande wao kuona imewavutia kitu ambacho walikuwa hawakioni kwa macho, mwalimu anakichora tu na chaki, basi wanapata kukiona vyema zaidi.
Naam.
Naam.
Unadhani pia teknolojia hii itaongeza uelewa kiasi gani kwa wanafunzi?
Na hili nitoe kama rai, wakati hata tunasubiri teknolojia hii, ni changamoto kwa walimu kwamba si vizuri sana Kama kuna vitu halisi ambavyo vinaweza kuonekana kwenye mazingira halisi, lakini kuna vile ambavyo vinaweza kuonekana kwa njia ya picha ya video. Na siku hizi na ndio tuko tunakoelekea, manake pamoja na kuweka hivi vifaa tutahitaji kama bando walimu wawe nayo. Sasa walimu wenzangu wa serikali najuaga ambavyo hawako tayari kujitolea kutoa kitu chake mfukoni mpaka kitoke serikalini. Walimu wa sekta binafsi kidogo wamezoea, anaweza kudownload vitu kwenye mtandao na walimu watoto wakaona.
Ndio.
Kupakua.
Sasa unaweza kupakua nao. Pakua na watoto wakaona. Kwa hiyo unaweza kuona hao watoto, manake walimu wao wamezoea, wanawachorea ubaoni kwenye ubao. Sasa leo wameona kitu ambacho kama ni moyo wanauona moyo halisi ambavyo mapigo yake yanakuaje, damu inatembeaje.
Ndio.
Ni kitu kizuri sana na hakihitaji mtu anayefundisha mbali, hata aliyeko darasani bado anaweza kaleta picha za mjongeo kwenye darasa lake na watoto wakaona, ujifunzaji ukawa mzuri zaidi na wa kupendeza zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hili walimu wenzangu, tusisubiri sana mwalimu ambaye yuko Kibaha au atakuwa Dar es Salaam kufundisha. Sisi wenyewe kwenye maeneo yetu ya shule ni jambo ambalo tunaweza kulifanya na wanafunzi wakafurahia somo.
Disemba 2025 Waziri Mchengerwa akatuambia kuwa
Halmashauri.
tutakuwa tumeanza nchi nzima tutakuwa tumeanza.
Ametoa maagizo. Naam.
Unadhani serikali inatakiwa kufanya nini ili kwenda kugusa hasa maeneo ya vijijini ambapo pengine bado kuna adha ya upatikanaji wa umeme, changamoto ambayo inaisha hivi karibuni kutokana na tamko la serikali.
Naam.
Lakini tunajua pengine pia kutokana na jiografia ya nchi yetu.
Naam. Naam.
Unadhani serikali inatakiwa kufanya nini ili kwenda kuyagusa maeneo haya ambayo yanaonekana ni muhimu zaidi?
Kwa mtazamo na namna nilivyoona, kilichosisitizwa hapo ni kwamba wajitahidi kwamba bajeti ya mwaka ujao wa fedha ambao nafikiri ni kuanzia mwezi wa 7 wawekeze zaidi huko. Serikali maana yake inatakiwa kuishi maneno yake. Haya ni maneno yameishi. Sasa tusisikie kama zile kauli kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere itawashwa Januari. Januari hii bado haijawashwa, lakini ishatajwa treni itaanza lini. Ndio maana sichelea kwamba vizuri serikali ikajipa muda wa kutosha kwamba kwa muda huu jambo litakuwa limekamilika. Kwa sasa serikali iishi maneno yake, wamejipa commitment kufikia Disemba mwaka 2025, basi wakati huu muda huo unasogea, washughulikie hayo masuala ili inapofika mwaka 2025 inshallah tukakutana
Naam. Insha
Inshallah.
tena tusikute tunajadili hili.
Allah.
Mnakumbuka mwaka jana tulisema halitakuwa, basi watu prove wrong kwamba inapofikia Disemba, kweli sasa hivi naona teknolojia imeenda. Lakini kwa utendaji wa vitu vingi vilivyotokea huko nyuma, sisi kama wadau kidogo tunafurahia jambo, lakini bado inatutia mashaka kwenye utekelezaji.
Okay.
Bila shaka serikali imesikia maoni ya wadau na utekelezaji pia utafanyika.
Naam.
Tunawatakia kila la heri, kwa sababu ukuaji wa teknolojia hatutaki kuuota, hatutaki kuufikiria, hatutaki kuuona kupitia mitandao.
Asante sana.
Ukiishi katika nchi yetu nasi tunafurahi zaidi, na pengine mwanafunzi huyu hatakuja kupata shida na yeye kuja kufundisha kupitia teknolojia hii
Hakika.
Naam.
endapo atakuwa mwalimu.
Ni kweli.
Hatakuja kupata shida kuja kufanya upasuaji pale ambapo atakuwa daktari kupitia teknolojia ambazo tuko nazo
Naam. Na kwa kuongeza tu, kizazi kimekuwa mahiri sana hivi sasa katika teknolojia.
kabisa.
Kwa hivyo mimi naamini litakapoletwa kwenye shule zetu, litakuwa jambo jepesi na wataelewa sana.
Na pengine watoto hawatochelewa kufika shule.
Kabisa. Na mimi niseme wakati mwingine ninapopitia changamoto hilo jambo linakuwa haraka zaidi.
Ndio.
Ingalikuwa corona iko mpaka leo, inawezekana hii teknolojia ingekuwa tayari imeshashika mizizi.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zinasaidia sana kufikia sehemu fulani kwa haraka. Sasa corona haipo, ufundishaji umekuwa kawaida, tunaweza kushikana mikono, basi kile lile jambo lililokuwa linakuja kwa kasi la teknolojia, ufundishaji kupitia Zoom, YouTube, pamoja na Google limepungua kasi yake. Kwa hiyo
Ni kweli.
Moses, tunakushukuru sana.
asante sana.
Hakika maoni yako pamoja na maoni ya wadau wengine uliowabeba wa elimu yatakuwa yamefika sehemu husika. Tumezungumzia hapa ukuaji wa teknolojia katika sekta ya elimu, majaribio haya ambayo amefanya na yatamwezesha mwalimu mmoja kufundisha wanafunzi walio katika shule zote Tanzania nzima, usiote. Hili limefanyika ndani ya Tanzania hiyo, na tulikuwa naye hapa Mosses Kyando, mdau wa elimu.